Fuma mwinkuru wangaruka wana waitemi. Fuma mwinkuru wangaruka wana waitemi. Ona kamechemka muda mrefu, muda wa kuonja kidogo, tujue kachumvi kamekolea ula. Si hizi zimekomawa hizi, hizi ndio zenyewe. Ishaiva, yani uzuri wa kakaranga bwana. Hakana kadamu. Yaani pia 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 dakika 2 kameiva. Unapiga kama sosi kako. Muda wa kula upo. Eti muda wa kupeti jamani, kamuda kakupeti. Imeshaiva hizi. Moto. Za moto kweli kweli yani. Zimeiva hizi. Ziko tayari.
Swaiba.
Nani? Nani?
Mbona mlango umeacha wazi? Swaiba upo huko.
Mama cha uroho.
Oda Swaiba.
Cha uroho.
Mkaangalie. Yupo kwa mbona mlango kaacha wazi kabisa? Oya Swaiba, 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 Swaiba.
Hey!
Oh Swaiba. Sasa mimi mlango umeacha wazi.
Nami hey!
Vipi tena Swaiba? Unakojoa? Nini tena? Una Ah, my God, mama yangu.
Ofisi zangu, ofisi zangu, ofisi zangu.
Mama yangu mzazi we, ye Mtanga.
Hii soko la Kariakoo ni Mungu wa moto bwana.
Yaani ndugu yangu unaunguza Ikulu kwa ajili ya karanga? Sawa sawa.
Ofisi zangu bwana Kingwendu. Ofisi zangu zimeungua.
Bora ziungue. Huo uchoyo gani huo? Karanga tu ndugu yangu, kwani shilingi ngapi hizi? Eh? Kwani shilingi ngapi hizi? Acha uchoyo wewe, mtu mzima ushakuwa za mambo ya kitoto hayo. Mimi hivi nataka karanga zako za nini hizi? Karanga za nini hizi?
Bakuli limedondokea bahati mbaya.
Wewe bwege nini bahati mbaya oh, kumbe picha tu. Sasa karanga hizi za Iringa hizi. Acha ulo mdogo wangu, haya maisha haya.
Ofisi zangu, ofisi zangu, ofisi zangu.
Ofisi zako. Wewe unachoma Ikulu kwa ajili ya karanga. Huyo mwenye Ikulu akipata taarifa mwenye Ikulu yake huyo. Kazi unayo. Pole sana. Endelea na ulo wako. Fala wewe. Nikuje kusalimia. Mtu mzima roho.
Jamani, ofisi zangu, ofisi zangu. Yaani bora uvunjike kiuno kuliko ofisi kuungua. Kompyuta zote zimeungua.
Brother, bwana leo nimeenjoy sana ndugu yangu,
Umeona eh?
sababu mwaka jana mara ya mwisho unajua tulikuwa wapi? Kama unakumbuka, nadhani wewe ushasahau, tulikuwa Henken Kibichi.
Hapo ndipo napokumbuka kweli, Henge ni kijiji kweli. Yeah.
Ila mzee unatembea we,
Vibaya mno. Vibaya mno.
hayo maji we unapiga mpaka kiasi kwamba ile siku niliogopa.
Tena sasa hivi nimepunguza sasa hivi. Ujana wangu sasa. Yeah, bebe nangu. Ujana wangu nilikuwa napiga kireti peke yangu kwa raha zangu.
Wewe
Yeah. Nimepunguza sasa hivi nilikuwa napiga kireti.
ninachokupendea brother ni kwamba yani unajijali, alafu ukikutana na washikaji wako haujali ni nani ni nani, piga maji
Kwanza mimi na kitu kimoja. Nikishalewa na kuwaga mpole mno, sinaga problem.
na ndio vizuri. Sasa kilichopo leo Kata mti, panda mti.
Mwanangu sijali, nakuaminia dogo. Yeah. Sumeniita bwana, njoo pata duniani.
Ah.
Sema kaka mkubwa.
Tele bia.
Naona tupo. Yaani ndio maisha yalivyo bwana, au sivyo? Mnapokutana vijana kufurahi muhimu bwana. Bila ya kufurahi ninachokupendea hapo hapo kuwekaga akiba. Kabaridi. Ulijua nini nakuja?
Unajua dogo.
Siku hizi wanaheshima, wanaweka na katishu.
Kuna watu wengine.
Wanapoweka na katishu kwamba ukiroa kama mdomo unakafuta kama hivi. Yaani wanaheshima sasa hivi, sio kama zile baa za zamani kipindi kile kijijini, unakumbuka ile? Unakunywa nyingine zinabaki humu, hawaweki tishu. Tishu kwanza zilikuwa hakuna.
Kwani brother, nani?
Wewe usitake kujua watu mjini hapa. Wewe umekaa na watu wakubwa kama hawa ndio sisi.
Sawa. Bwana, acha mimi nikuache ndugu yangu.
Sawa.
Sawa eh?
Unaondoka?
Mimi
Acha nikuache. Alafu mimi nitakunywa mbele kwa mbele, nitaongea na nani pale na counter. Nitamrudishia chupa yake kesho.
Unaondoka?
lakini sasa kabla hujaondoka, kesho asubuhi nitakupigia simu, kuna ofa nyingine.
Haina noma ndugu yangu.
Wewe unaondoka?
Niamini, hujawahi kuniangusha, sijawahi kukuangusha.
Haina shida. Baba mimi nakuaminia.
Unaondoka?
Sasa mimi nifanyeje?
Sasa si uniongeze kamoja.
Sasa kama napitia kule ya counter,
Kama nikuongeza kamoja bia nyingi kaninunulia bwana mdogo huyo. Bwana mdogo ndo kanipiga simu, njoo hapa nikupe ofa ndugu yangu. Wewe unavamia bia za watu, utajua mwenyewe. Nimekuweka ofa, mimi na hela. Yeah. Utajua mwenyewe. Bye bye.
Ina maana aka ka huyu.
basi nafikiri tutawasiliana kesho.
Haina noma, mimi naingia pale akaunti kidogo naenda kuomba hii chupa yangu nitaletea kesho.
Sawa,
Maana ishakuwa mikosi.
haina shida. Samevamia taarifa na wala usijali.
Bali imeingia ruba.
Sasa aka ngoja.
Sasa ngoja wewe malizana nayo bwana mdogo. Unachukua bia za watu, bia za kwangu, bia bwana mdogo. Utajua mwenyewe. Unavamia vamia tu ovyo na wazimu.
Hivi
Sasa hiyo vipi?
wewe unakuja kwenye mji wa mtu, hakuna salamu, unakuta chakula kiko mezani, unachukua unakula,
Mimi aka nakajua.
unamjua huyo, mimi unijui. Sasa sikiliza nikwambie, leo kama ukuwahi kufunga ndoa na mwanaume mwenzio, unafunga ndoa.
Yaani aka ndo nakajua aka. Mimi ngoja kwanza, sikiliza kwanza.
Ningoje nini wewe unavamia vitu vya watu wewe?
Mimi aka nakajua, ngoja bwana wewe wewe.
Wewe
Ngoja kaka, ngoja samawani.
sitaki wewe.
Ngoja bwana, samawani bwana.
Wewe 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 wewe.
Mimi kale nakajua jamani. Tabia kama tumehama sasa hivi. Kadunia kanahama na sisi tumehama. Kadunia kanahama na sisi tumehama. Naitwa Mtanga Mtangalile. Sasa hivi napatikana kwenye social media zote. Ukinihitaji Facebook andika Mtanga Mtangalile, utakaona kaka Ndisamu. Ukija kwenye ka Instagram utaandika Mtanga Mtangalile, utaona pale watu kibao wanafuatilia. Na ukija kwenye ka chaneli kale kakubwa kabisa YouTube, YouTube unaandika Mtanga Comedy. Mtanga Comedy, unakaangalia ka chaneli kako, unaangalia vitu vya Mtanga Mtangalile bwana. Karibuni sana katika mitandao ya kijamii. Ujiko kadunia kanahama na sisi tunahama.